Bana, hakika mzigo wa leo usipo enjoy, lazima urudi hospitali ukapime kidogo mwanangu. Sasa mzigo wa leo unaanza, tunaona mwamba anaitwa Alex pamoja na Amanda. Hapa bana, hawa wawili ni wanandoa. Humu ndani leo ilikuwa ni mtimu kweli kweli yani. Sasa hapa bidada anataka humu ndani walete mfanyakazi. Mshikaji ana mind kinoma noma, anamwambia mke wake kwamba hawezi kukubaliana naye kabisa, maana kila siku amekuwa akileta wafanyakazi, yeye anawatimua. Hivyo kwa sasa atafanya kazi mwenyewe, hayupo tayari kuwa anaharibu pesa zake kila siku kuleta wafanyakazi muda mfupi yeye anafukuza. Sasa mwanadada akamwambia hapana, hicho kitu hakitokaa kiwezekane. Yaani mimi kila siku napambana na makazi humu ndani, nalala nimechoka, hapana, nachotaka ni mfanyakazi. Mwamba akamwambia kwamba unajua nini mke wangu, mimi sio kwamba nakataa kwa ajili mfanyakazi. Shida ni wewe. Kila mfanyakazi tunaomwajiri wewe unazingua siku chache tu unamtimua. Hivyo nachotaka kukwambia ni kwamba agiza huyo mfanyakazi aje hapa nyumbani, ila usikae ukamfukuza tena, umenielewa? Bidada akamwambia yes baby, hicho kitu hakitojirudia babangu, hivyo usijali kuhusu hilo. Sasa bidada ikabidi kumcheki dalali pale chap chap nini. Dalali akamwambia usijali, yupo mdada hapa ambaye alikuwa anahitaji kazi, hivyo ngoja nimpe ma connection hapo chapu nini, muda mfupi anatimba hapo kwako. Kweli bana, ikuchukua muda mrefu sana, mfanyakazi ndo huyo hapa akatimba. Sasa bidada alivyomcheki huyo mfanyakazi, akastuka. Oh, mshikaji alivyomuona tu bidada alivyoingia mle ndani, we! Yaani mwamba alihisi kama vile ameona malaika fani hivi kaingia mle ndani. Yaani macho yake yote yakaishia kwenye liwigo wigo. Oh, mwamba ikabidi kuuliza huu ni nani? Sasa bidada ikabidi kujielezea pale, akamwambia kwamba yeye ni mfanyakazi wa ndani na ameelekezwa kwamba hapa wanahitaji mfanyakazi wa ndani, hivyo amekuja kwa ajili ya kuanza kazi. Sasa bidada Alice alivyosikia huyu ndo mfanyakazi, oh, alijikuta mpaka funguo zinamdondoka pale. Sasa mama Msambo anda pale akainama nini, akachukua zile funguo akampatia bosi. Si unajua ndo kazi, hivyo wanatakiwa onekane ni mwadilifu pale. Hivyo akamwambia iza hapa mama. Oa, bidada amebaki amebung'aa tu, maana amini kabisa kama lile zigo ndo limekuja kufanya kazi mle ndani. Sasa mshikaji baada ya kuona lile wigo wigo linamtikisa moyo vibaya mno, akabidi kumwambia pale, usijali, kazi umepata, chumba chako kile pale. Sasa bidada anavyoenda kwenye chumba chake pale, oa, ni noma mwanangu, yani mzigo unatikisika tu. Sasa bidada bana, kile kitu kilimvuruga vibaya mno. Baadaye mida fulani hivi ikabidi kumpigia yule dalali ambaye anaitwa Mr. John. Sasa hapa anaongea naye, anamlaumu kwamba inakuwaje anamtafutia mfanyakazi mwenye uno lote hili eh? We, hivi kweli kabisa mimi nilikwambia nitafutie mfanyakazi wa ndani, unakuja kuniletea hili chimama humu ndani kwangu kweli? Mimi sikutaka kabisa mfanyakazi wa namna hii, we unaniletea mtu kama huyo. Sasa Mr. John bana akamaindi naye akawaka kinoma noma, wewe si uliniambia nikutafutie mfanyakazi, hivyo mfanyakazi nishakuletea. Oa, mshikaji akaona kana anamzingua. Mr. John alichokifanya ni kumkatia tu simu pale. Sasa bidada akabaki tu hello hello Mr. John. Sasa bidada anarudi sebuleni huku anamkuta mshikaji yupo naye ameketi hapana ka laptop kake. Bidada akashangaa, we mwanaume vipi, mbona hujaenda kazini? Mwamba akamwambia, si unajua baby, leo nimeamua tu nifanyie kazi hapa nyumbani, maana sasa hivi kuna coronavirus, sitaki kabisa kwenda huko kazini, kuna mwingiliano wa watu wengi sana, hivyo nahofia ninaweza nikapata hayo maradhi, hivyo kuanzia leo nitakuwa nafanyia tu kazi zangu hapa nyumbani. Yaani leo umeamua kufanyia kazi nyumbani kabisa? Yes baby, kwa kuokoa usalama wa maisha yetu na virusi vya corona ni bora nifanyie tu hapa hapa nyumbani. Bidada akamwambia kwamba unajua kwamba tangu bidada ameingia humu ndani na kutazama vizuri tu, maana mara kibao kile ukimuona akipita unamtazama sana hilo uno lake, hivyo nahisi kabisa hii ndo sababu iliyopelekea wewe umeshindwa kwenda kazini, unataka ufanyie kazi hapa hapa nyumbani ili ufanye mambo yako, si ndio eh? Sasa kipindi bidada anamlalamikia pale mshikaji, mara ghafla bidada naye akaingia hapa na wowo yake. Sasa akawa anafanya fanya pale mausafi nini huku anaimba imba. Sasa lile wigo wigo likawa linatikisika pale. Mshikaji bana akaacha kabisa kumzingatia mke wake kile alichokuwa anamwambia, macho yake na mawazo yake yote akawa anautazama ule mzigo pale unavyonempa nempa. Kiasi kwamba mshikaji akajikuta anaimba kwa hisia vibaya mno, yani anahisi kama vile ndo yuko kwenye game fani hivi tamu vibaya mno, anapeleka moto kiulaini huku anaimba kanyimbo fani kama Ravidavi. Sasa zile sauti alizokuwa akiimba pale, bana, bidada zilimstua akaumia vibaya mno, ikabidi kumwakia huyu beki tatu, akamwambia we, hivi unashindwa kufanya kazi, unakaa kutikisa tikisa hilo liwoo lako kama samaki eh? Hivi wewe una shida gani? Mbona kila saa unatikisa tikisa likiuno lako hilo? Una shida gani wewe? Sasa beki tatu ikabidi kujitetea pale, akamwambia mwanamama kwamba naomba unisamee mama yangu, sababu mimi mwili wangu jinsi nilivyoumbwa na Mungu ndivyo nilivyo. Hebu tazama, hata kama nikifanya kitu chochote kile, hebu ona, naweka mkono juu sasa, unaona mwili unavyotikisika, yeye unatikisika wenyewe.
Sasa anapofanya yani wowo kule, yani ni wigo wigo vibaya mno kiasi kwamba mshikaji anafanya wow, yani mwamba anaenjoy vibaya mno. Yani yeye afikiria tu kwamba mke wake yuko pembeni, yeye anachofikiria ni hisia zake tu zinavyompeleka pale. E bana, bidada alichafukwa zaidi, akamwambia hebu nitolee upuuzi wako hapa. Bidada akataka kumfumua pale, mshikaji akamshika, we una tatizo gani sasa? Mbona unataka kumpiga mfanyakazi eh? Unampiga kwa kosa gani sasa? Yesu kashakwambia kwamba ndivyo Mungu alivyomuumba. Wewe tazama, anakuelekeza kabisa. Hebu ona, amekwambia akicheza namna hii, akicheza namna hii, mwili unatikisika. We mwache acheze tu. Sasa mshikaji anavyofanya, anafanya na mifano kabisa. Sasa juu anazidi kumkera na kumuumiza mke wake. Sasa bidada bana ikabidi kumwambia, oh, kumbe ndicho unachotaka, ndicho unachofurahia sio? Basi sio mbaya. Bidada alichokifanya akaona hapa hapana, leo sitoki. Sasa bidada akaona hapa akitoka tu huyu mshikaji anakula huo mzigo. Alichokifanya akachukua laptop yake naye akaweka pembeni pale, akasema mimi leo nafanyia kazi nyumbani, maana kuna corona kibao sana, hivyo nataka na mimi kujilinda. We, hivi wewe ni mwendo wazimu au? Hivi duka sasa kule anafungua nani? Wewe kama ukifanyia kazi huku, ina maana kule duka nani anafungua? Biashara itaendelea tu mme wangu, maana kule kuna corona, hivyo biashara itaendelea. Hivyo ni mpuzi. Biashara inaendelea, inaendelea vipi sasa? Lile ni duka, lazima uende ukafungue ili uuze. Sasa siku iliyofuata bana, bidada kama amemuita hapa mfanyakazi kwa ajili ya kumwagiza sehemu fulani hivi akamnunulie tomato, yani namaanisha nyanya hapa. Sasa kipindi anamwagiza agiza pale na nini, sasa kabidada nako kama kana makusudi fulani hivi, bidada akawa anachezesha chezesha maoo yake pale. Sasa mwamba alikuwa ameketi hapa nyuma, yani mawazo yake yote yameishia kwenye ule msambo ana. Oa, yani mshikaji pale leo, yani anahisi kabisa kama anahisi kutupa hivi. Sasa mke wake akamkodoa pale, akagundua kabisa huyu mshikaji anacheki huyu msambo anda. Alichokifanya akafunga kama anakohoa fani hivi. Mshikaji akastuka akajua, oh, kumbe wife amenicheki eh. Akafunga kama vile alikuwa utazame pale, anaendelea na harakati zingine. Sasa baada ya mfanyakazi kutoka, bidada ikabidi kuketi pale karibu na mume wake, akamwambia kwamba lakini mume wangu, nikwambie kitu, hakika nimevumilia, nimechoka. Hichi ninachokiona humu ndani kinachoendelea sio kizuri kabisa. Kiukweli mimi ndio nilikulilia na nikakuomba uniletee mfanyakazi, ila kwa haya matendo yanayoendelea humu ndani, nimenyoosha mikono babangu. Hivyo naomba tu nikwambie kitu, mimi huyu mfanyakazi simtaki tena humu ndani, umenielewa eh? Hivyo nataka tu afungashe kile kilicho chake asepe. Kama ni kazi za humu ndani nitapambana nazo peke yangu tu babangu. Mpaka mind pale, wewe unataka aondoke kwa sababu gani? Mbona kama kazi anafanya vizuri tu na kila sehemu iko sawa eh? Dada akamwambia hapana, kiukweli mimi nataka tu aondoke, maana kabisa naona ndoa yangu inaenda kuwa hatarini. Mshikaji akamwambia sahau, yaani hilo sahau kabisa, huyu bidada humu ndani aondoki. Bidada akawaka pale akamwambia, we kumbe unamaanisha kweli kabisa utaki huyu bidada aondoke? Ndio maana kila wakati nakuona unamtazama kimatamanio, hii inamaanisha kabisa unamtaka. Hivyo unataka ufanye naye nini sasa humu ndani eh? Unachotaka kwake ni nini? Si ueleze tu sasa, kama unamtaka sema tu iwe wazi, sio kumng'ang'ania mng'ang'ania tu humu ndani. Mshikaji akamwambia nimeshakwambia hivi, sahau. Yaani huyu bidada kuondoka humu ndani, sahau kabisa, humu ndani haondoki. Nimechoka tabia zako kila siku kunifukuzia wafanyakazi. Shida akili zako ndo zinakutuma hivyo mke wangu. Sikiliza nikwambie kitu, sio kwamba kila wakati unaponiona namtazama huwa namtazama yeye. Mimi huwa na mawazo yangu mengine kabisa yani. Hivyo unakuta jicho langu nimeligandisha ukiona kama namtazama yeye, ila mimi huwa nafikiria mambo kibao sana. Hivyo sisi ni watu wa kuwaza vitu vingi, lakini akili yako inakutuma vibaya tu. Hivyo sikiliza nikwambie, mimi sijawahi kumpenda yule demu wala sijawahi kumtamani kabisa. Sasa kipindi mwamba anaendelea kutoa faka mbovu kuhusu yule bidada, mara bidada si akaingia, mwamba akakausha pale, akakaa kimya, kafunga kama alikuwa msemi mtu yoyote pale. Maana si unajua anautaka huu msambwanda, hivyo akisikika anaongea maneno mabaya inaweza ikawa detail mbaya kwake kuupata. Sasa bidada akamwambia mwamba kwamba naona unampenda sana huyu mtu wako. Sasa anachotaka kukuambia ni kwamba nataka niondoke nikuache uendelee naye, umenielewa eh? Mshikaji akamwambia wewe unajidanganya tu, humu ndani wewe hutoki wala huyo naye haondoki. Sasa kaa ujue kwamba humu ndani hatatoka mtu yoyote yule. Bidada akamwambia oh, kumbe unanipima kipimo cha akili yangu sio? Bidada akanyanyuka akaenda akachukua begi lake. Sasa mshikaji hapa anajaribu kumbembeleza bebi wake, hapana, mbona unachukua maamuzi magumu kiasi hicho mke wangu, hapana, usiondoke. Sasa mara ghafla huyu beki tatu naye akaingia. Sasa alipoingia ikabidi kuuliza, madam, kuna shida gani? Mbona tena mabegi? Bidada akamwambia kwamba ina maana hujui kinachoendelea hapa, tatizo kubwa linalopelekea mpaka ndoa yangu nataka kuvunjika ni wewe. E bana, bidada akashangaa, sasa mimi nimefanya nini tena jamani? Umefanya nini? Huoni kabisa wazi unamtaka mme wangu? Mimi sitaki niwe tatizo la kuvunja ndoa yenu, Hivyo kama mimi ndo na makosa, naombeni tu nikachukue kila kilicho changu niondoke. Sasa bidada alivyosepa, mshikaji akamwambia, we unaenda wapi? Humu ndani nimesema atoki mtu, hivyo auondoki. Sasa cheki bidada ile mikwala pale, yani anavyopiga piga miguu, yani lile uno, mshikaji ana mind, lakini analitazama tu lile wowowo, yani linammaliza vibaya mno. Anajaribu kujikaza kama mwanaume ili mradi tu asolve matatizo ya familia, lakini lile wowowo kiukweli linamzidi uwezo mshikaji. Sasa bidada alichokifanya, ikabidi kumuita pa mchungaji wao na kumwelezea kila kitu ambacho kinaendelea mle ndani ya nyumba, na akamwambia kwamba yani huyu mtu mwenye wowowo hakika ananitesa sana. Mimi naamini kabisa hili litakuwa hata ni pepo, maana limemshika mme wangu, aelewi, asikii chochote ninachomwambia wala hata nisikilizi pasta. Sasa pasta naye akabidi kumwambia ni kweli hilo litakuwa ni pepo. Sasa cha msingi hapa inabidi tulikemee na tuhakikishe linatoka na linawaachia ndoa yenu ibaki kuwa na uhuru kama zamani. Sasa Apostle Njane akawa amenyanyuka pale nini, akaanza unabii. Sasa alipoanza unabii wake, kila anachokieleza bidada anaitikia eme. Kila anachokieleza bidada anamaanisha kwamba nabii anasema ni kweli. Yani kila anachokizungumza ni kweli pasta. Yani hujakosea kabisa, unabii wako uko mule mule. Sasa nabii akiendelea pale kutoa unabii, mara ghafla mfanyakazi ndo akaingia pale. Sasa bidada alipofika hapa ikabidi kusalimia, mchungaji akaitikia pale. We, sasa bidada nesi ndo ana makusudi vibaya mno, maana kinguo alichonivalia hapa oa ni noma mwanangu. Akawa amesogea pale kwenye mlango nini, akawa na ufunguo kwa ameinama fani hivi kwenye kochi. Sasa Apostle bana hakika alinogewa naye na ule mzigo, akautazama kiasi kwamba akawa anasema tu wow, oa ni noma. Sasa kipindi Apostle anasema wow, mshikaji huku naye amefungua mdomo, yani kichwa yani kimelegea kabisa. Sasa baada ya bidada kurudi kule ndani, mchungaji kabidi kuuliza, huyu ni dada yako au? Bidada akamwambia hapana, huyu ndio yule mtu ambaye tulikuwa tunakwambia humu ndani. Pastor akasema yes kabisa, unabii ulinionyesha kweli, ndio huyu huyu, ndio huyu huyu, hili ni pepo, hili ni pepo kabisa. Hebu nyanyukeni tulikemee, nyanyukeni tulikemee kabisa. Hebu tazama huyu nabii alivyo muongo, yani alikuwa amedata vibaya na huu msambo wa huyu bidada kiasi kwamba mpaka akasahau maombi akaweka mbele wow. Afu hapa anafunga eti kweli hili ni pepo. Sasa hapa kama amenyanyuka anakemea pepo pale, kemea kweli kweli, yani litoke hilo pepo lenye msambo anda out, hilo pepo ambalo likikali na tikisika tikisika out, fire fire, toa kabisa hilo pepo la matamanio, tunalivunja kwa jina la Yesu. Bana, sasa wakiwa endelea kuomba pale, mara ghafla bidada akaja hapa anakimbia, anadai kwamba chumbani kwake kuna nyoka, afu amefunga kitenge. Maskini wa Mungu, kilichoendelea hapa ni aibu vibaya mno. Kwa washikaji ni miemko, kwa watoto wadogo inabidi wakalale kidogo. Ile kanga ilidondoka pale. Sasa vitu vyote vikaonekana wazi, yani bucha imetolewa vioo, hivyo nzi wote wanatazama tu zile nyama mle ndani. Sasa maombi yakazima, kila mtu akabaki kushangaa mali ilivyonona. Oa, kilipelekea mpaka nabii akazilai kabisa. Sasa walichokifanya ni kumpepelea tu ili nabii akaepoa. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, tunaona kaongezwa mfanyakazi mwingine, na maana hapo wafanyakazi wawili. Sasa aliongezwa naye ana msambo na nini, wo wo wo, bolingo na ngai vibaya mno. Sasa bidada bana alipigiwa simu kwamba mama yake anaumwa, hivyo akawa amejiandaa chap chap nini hapa ndo akaa anasepa. Sasa bidada akawa na wasiwasi kweli, maana hii misambo ndakiacha humu ndani na mume wake itakuwa ni noma, yani mume wake atazagamua kiasi kwamba anaweza akakuta mwanaume hana amnaye kabisa yani. Sasa hapa anamwambia mume wake kwamba natamani sana niende na hawa wadada, maana nahisi kama watanisaidia hata kazi za kule nyumbani. Mshikaji akamwambia, kwa nini unakuwa na wasiwasi mke wangu? Hebu jiamini bana, waache hawa wafanye kazi. Sasa unataka uende nao wapi? Sasa bidada akafikiria akamwambia, ila kweli swala la msingi ni uaminifu tu mume wangu, sioni kama kuna haja mimi kukuhisia vibaya. Basi bidada ikabidi kumwaga pale mume wake na akamwambia anampenda sana zaidi ya sana. Mwanaume naye akamwambia, mimi pia nakupenda sana zaidi ya sana mke wangu. Sasa kitendo tu cha bidada kutoka haikuchukua hata time nyingi sana, mshikaji akafungulia pale mziki wa kutosha, afu hapa anachezea tu misambo ndani, yani anageuka nalo wa huku, anageuka wa huku, yani anaenjoy vibaya mno, maana alikuwa amebanwa muda mrefu, hivyo leo anahisi kabisa yupo huru na atafanya mambo yake kwa uhuru zaidi, yani ataenjoy. Sasa mwamba akiwa anaendelea kuburudika na hii misambo anda aka wo wo wo, mara ghafla akasikia mlango unagongwa pale. Mshikaji Mshikaji akastuka, nani tena huyu jamani? Mshikaji akahisi kama labda pengine mke wake amerudi hivi. Basi ikambidi kwenda kufungua pale. Alipofungua anamkuta ni jirani yake. Sasa huyu mwamba bana, kuna kitu alikuwa anataka mshikaji amuelekeze ya download hapa. Basi mshikaji ikabidi kumuelekeza ovyo ovyo tu chap chap pale nini, oya wewe nenda tu ka download, kila kitu kitakaa poa poa poa, haina noma mwanangu. Mshikaji akajikataa zake akaenda kudownload huku. Mwamba alikuwa na mavibe kama yote hivyo, alimuelekeza tu bora liende, mshikaji atajua mwenyewe huku. Akarudi chapo kwenye misambwanda yake huku. Sasa akiwa anaendelea kuenjoy pale, anacheza, anaenjoy, anafurahi kama zote. Sasa akiwa anaendelea kuenjoy na wafanyakazi wake hapa, yani anaishikashika tu zile wowo pale na nini, mara ghafla akasikia tena hodi nyingine ikagongwa pale. Sasa mshikaji akajiuliza, huyu nani tena, mbona ananizikua huyu? Basi ikabidi kwenda kufungua. Kufungua anakutana na shemeji yake. Afu kaja na vibegi kabisa. Mshikaji ikamkata vibe. Ni wewe? Ya, ni mimi. Nimekuja kukutembelea shemeji yangu. Jamani, alihisi kama vile yani amepigwa na radi moja mbaya sana. Alafu kama itoshi, mshikaji akauliza, hawa ni kina nani? Mshikaji akabidi kumwambia, hawa ni wafanyakazi wangu. Ah, mbona wamevaa hivi? Mbona wanakaribia karibia hivi? Ah, hapana, usijali. Hawa ni wafanyakazi wangu tu. Basi mshikaji akawapiga mkwara pale. Chukueni vitu pelekeni ndani. Sasa ile wanapeleka anambia, nye, hebu rudini, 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 rudini. Sasa sikiliza, muhakikishe mmeviweka sawa sawa eh. Basi wakasepa. Yaani mshikaji naye ameshaelewa haya mabolingo na ngai haya. Akamwambia tena, nye nye, rudini, rudini. Sasa hichi kitu mshikaji kinamboa vibaya mno. After hapo nini? Akawa amewaelekeza, wakawa wameketi hapa sebuleni wakawa wanapiga piga mastori. Sasa mshikaji bana, kiukweli yani anatamani hata huyu shemeji yake aondoke leo, ila ndio hivyo sasa atafanyaje? Inabidi tu kuvumilia pale. Sasa kumbe hili ni dili la mwanadada. Alivyosepa tu alimcheki ndugu yake ili aje amlindie mume wake. Alijua kabisa akikaa vibaya mali yake italiwa tu. Sasa baada ya kupiga stori pale na shemeji yake, shemeji akawa ameingia chumbani kwake. Mshikaji alipiga kochi kwa nguvu sana, yani kwa hasira vibaya mno. Imekuwaje huyu fala naye amekuja nyumbani kwangu huyu? Yaani mshikaji aliwaka vibaya mno, hakutegemea kabisa ujio wa huyu mshikaji hapa nyumbani kwake. Hasa baadaye baadaye mida fulani hivi ya night imeingia, mshikaji ikabidi kunyata mdogo mdogo nini ili aende kwenye chumba cha zile wigo wigo ili apeleke moto. Hasa kipindi ananyata amefika kwenye kapazia hapa anakafunua hivi, anakutana na shemeji yake. Hey, vipi? Shemeji yake naye anamuuliza, vipi shemeji, mbona unanyata? Maana mimi nimeshakuona muda mrefu sana unazunguka zunguka. Mshikaji ikabidi kuwasha taa kwanza, akamwambia, we, hasa mimi nazunguka zunguka vipi? Hii si nyumba yangu. Ndio, ni nyumba yako, lakini mimi nakushangaa unazunguka zunguka unanyata. Oh, basi ulikuwa hujaelewa tu kitu kimoja ambacho nilikuwa nakifanya. Hapa nilikuwa nahakikisha kama milango yote imefungwa na taa zote zimezimwa. Mshikaji akamwambia, usijali shemeji, kila kitu kiko sawa, maana nilihakikisha nimefunga milango yote na taa zote nimezima, hivyo wewe nenda tu kalale kwa amani. Kama itoshi, mshikaji anamwambia, nikwambie kitu shemu, hebu tukae hapa kwanza tupige pige mastori angalau hata nitafute tafute usingizi. Sasa mshikaji anakubali, lakini moyoni anaumia vibaya mno, yani anacheka huku moyoni analia pale. Sasa wakaketi pale kwenye makochi nini, stori zikaendelea kama zote. Yani inamaanisha kwamba mshikaji amekaza vibaya mno. Yani mission aliyotumwa na dada yake, huyu mwamba kaitendea haki vibaya mno. Sasa mshikaji hapa ni stori ni nyingi vibaya mno, yani mwamba halali wala nini, kiasi kwamba mshikaji anahisi yeye mwenyewe kuchoka tu. Sasa siku iliyofuata hapa mshikaji naye ameketi hapa sebuleni, amekaa anaangalia angalia zake taarifa habari. Hawa mabeki tatu si wakajipitisha hapa. Oya, hizo nyashi ni hatari mwanangu, yani miuno, yani mawowo ya kumwagika ya kutosha. Wakawa wanafanya fanya pale usafi mbele yake pale. Mshikaji akamwambia, nyie vipi? Hasa mnafanyaje usafi mnanikinga? Hebu inameni zaidi. Oya, sasa wale wadada si wakainama pale wakapigana magoti, yani ni miuno tu amemning'inizia huko nyuma. Yani mshikaji sasa alijikuta ndo anadata vibaya. Yani ameletwa mundani ili achunge, amejikuta sasa naye ameingia kwenye mfumo ule ule wa shemeji yake wa kutamani hawa wanadada. Sasa kiasi kwamba mshikaji akatamani mpaka kugusa lile wowo. Alipoligusa tu yule wanadada akamwambia, we vipi? Una matatizo gani? Mbona unanishika? Sasa mshikaji kipindi ananogewa pale anashikashika haya mawowo ya hawa wanadada, mara ghafla shemu mtu naye akaingia, unafanya nini hapo shemeji? Nimekuona kabisa kwa macho yangu mawili. Kumbe hichi ndo kimekuleta hapa kwangu, sio eh? Nimekufuma live kweli kweli, nimekuona kila kitu ulichokuwa unakifanya. Sasa hii ndio ile unasikia mwizi kakamatwa na mwizi mwenzake. Sasa kinachoendelea hapo ni nini? Ni kumuua kabisa ili siku nyingine asirudie akaja kumtaja kwa yeye pia ni mwizi. Ulikuwa unafanya nini shemeji? Mshikaji akaa ni kucheka tu pale. Yaani alichokifanya alibananisha pale nani yake chapo ili mshikaji asije akaiona kama ilikuwa nje pale inachezewa. Hapa tunachokifanya ni siri yetu wawili, si ndio eh?
Mshikaji akakubali, sawa shemu, hamna shida. Mshikaji akamwambia bidada, nikwambie kitu, maliza mchezo, yani hakikisha mtoto ameuelewa vibaya mno. Sasa mwamba alivyoona toto zinasogea kwa ajili ya kuendelea kumpa mtamu, mwamba aliguna tu, shemeji wewe umejua kunimaliza mimi. Shemeji anamuuliza vipi shemeji, una enjoy? Sasa shemeji huku upande wa pili hata ana neno la kuzungumza, anachokisema tu. Mara ghafla wakasikia mtu anabisha hodi, ikabidi kukurupuka pale. Nani huyo? Mshikaji ikabidi kumwambia shemeji yake, nenda ukacheki ni nani huyo, kama ukikuta ni korokoro fulani litimue tuambie mimi sipo. Akamwambia po, sijali, ngoja mimi nikuonyeshe kazi. Sasa mwamba alipofungua mlango, we ni nani? Cha ajabu anakutana na dada yake ndo ameingia pale. Sasa mshikaji akaona hapa kila kitu kimeharibika, afu ana mijasho kama yote. Sasa bidada alivyoingia humu ndani akashindwa kuelewa humu ni nini kilikuwa kinaendelea hapa. Sasa wafanyakazi walivyomuona wakamuao pale, wao madam, jamani tulikuwa tumekumisi, jamani tulikuwa tumekumisi sana eti. Wakamkumbatia pale kiaina fulani hivi kinafiki. After hapo hao akabeba mizigo akapeleka ndani. Sasa mshikaji naye alivyomuona akamuao, wao baby, baby nilikuwa nimekumisi vibaya mno. Sasa huku shemeji mtu anatazama, yani amechafukwa vibaya mno. Shughuli ilikuwa imenogwa, bidada amekuja kuiharibu. Sasa akiwa amekaa hapa mshikaji amejibana bana kweli kweli, yani hataki dada yake agundue ni nini kinaendelea kwenye suruali yake pale. Sasa alivyouliza mshikaji akajaribu kumficha ficha pale, akamwambia mwache bana, yupo sawa, si unajua nini mazoezi mazoezi hapa na pale. Sasa mshikaji ikabidi kumuuliza dada yake, vipi mama anaendeleaje? Bidada akamwambia mama yuko sawa. Mwamba akakurupuka, kwa nini yuko sawa? Bidada akamuuliza unasema? Mshikaji ikabidi kujiumauma pale, yani si kwamba hakutamani kusikia mama yake yuko poa, maana alitamani kabisa hata dada yake arudipo nyumbani kwao tu, ili abaki kuendelea kumlindia hapa, ili aendelee kufaidi tu na hawa wanadada. Yani hivi viuno vimemkosha huyu mwamba basi tu. Sasa mshikaji ikabidi kuokoa jahazi pale. Baby unajua nilikumisi sana. Nimekumisi pia. Yani akawa amepoteza pale, angalau hata hali ya hewa ikae fresh, maana mwamba alitaka kuichafua pale. Sasa baadaye baadaye mida fulani hivi mwamba akabidi kusepa zake ili kurudi kwa mama yake kule. Sasa mshikaji bana atamani kabisa kuondoka. Yani hapa anaondoka huku analia, maana hawa wanadada wanamsindikiza huku wanamtingishia maoo pale. Yani hivi ndio vitu ambavyo mshikaji vinammaliza vibaya mno. Yani anaondoka lakini moyoni anaumia vibaya mno. Yani anaondoka kwa kilio, yani atamani kuondoka kwa shemeji bana. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, mwamba anaonekana sasa hivi yuko busy sana. Yani hana time kabisa na mke wake. Kiasi kwamba bidada leo akaamua kuvaa nguo fulani hivi kamitego ili ajaribu kumtegatega mume wake nini, ili hakikishe mume wake hatazami kabisa wala afikirii yale maoo ya wale wanadada. Sasa mshikaji hapa akaendelea kucheza chezea simu, bidada akawa anajipitisha mara anajitikisa tikisa pale. Mshikaji akamtazama akamuuliza nini unafanya? Bidada akamwambia ina maana huoni nafanya nini au? Sasa mshikaji anaonyesha kabisa na mdharau, maana yeye ashazoea kuona yale mawowo. Sasa hichi anachokifanya bidada kwake anaona kama kichefuchefu tu. Sasa mwamba aliwaka kweli kweli kiasi kwamba bidada ikabidi kujishusha na kumuomba pale msamaha mume wake nini, akajibebisha bebisha, akajaribu kumweka mshikaji sawa mpaka mwamba kweli akawa ameingia kwenye mifumo yake. Sasa wakiwa endelea kupiga stori hapa, mambo amekaa poa, mara ghafla Sherisi akajipitisha pale akawa anafanya usafi. Oa, huyu bidada ni shida, alichokifanya hapa akawa anafutafuta huku anatikisa maoo yake pale. Sasa mwamba alidata tena na lile uno la huyu mwanadada kiasi kwamba mshikaji akapiga mpaka na mruzi mmoja kabambe, yani mwanadada aliumia vibaya mno. Sasa leo bidada bana ikabidi kumuita Sheli, unafanya nini hicho? Bidada akashtuka, sorry madam, akawa amesimama pembeni hapa. Sasa bidada ikabidi kumuuliza, hivi nataka unieleze ukweli, ni nini ambacho kimekuleta ndani ya nyumba yangu? Maana sio bure kabisa kunifanyia matendo ya kinyama kama haya. Kwa nini unanifanyia hivi na kwa nini unafanya haya matendo kila wakati unapomuona mume wangu? Hichi unachokifanya sio sahihi kabisa. Unachonifanyia sio kitu kizuri. Mimi ni mwanamke mwenzako, sipende kunifanyia hivi. Hem, tazama matendo unayafanya. Tafadhali nakuomba utoke tu mbele yangu. Bidada akamwambia, unasema toka mbele yangu bana nini? Bana, sasa huyu bidada kipindi anaondoka, mshikaji bado anaonyesha tamaa zake kabisa. Anatoa mpaka na kauli mifani nje. Sasa wakiwa wanaendelea hapa na stori zao, mara ghafla si akapiga yule kaka mtu, yani kaka yake na huyu bidada. Sasa mshikaji alivyokuwa anazungumza naye, bidada akachukua ile simu akaikata. Sasa mwamba ikabidi kumwambia, wewe una matatizo gani? Kwa nini unakata simu ya kaka yako? Hebu tulia bana, hata kama ni maaba baadaye baadaye kidogo. Basi ikabidi tena kuipokea pale. Sasa alivyozungumza naye, bana, yani alijuta kwa nini alipokea ile simu. Tena kibaya zaidi alikuwa ameweka loudspeaker. Alikuwa tu anaulizia yale mautamu ya hao wanadada ambao waliwapatia siku ile. Sasa mshikaji alivyosikia mwamba anazidi kufunguka, hivyo mke wake amesikia kila kitu, ikabidi kuvunga pale. Sasa akajaribu kuingiza topic, mwamba anapangua, anarudi kule kule kwenye ule utamu wa siku ile ambao walipewa na wale wanadada. Sasa mwamba alichokifanya akavunga, amekazia topic nyingine kabisa, kama itosha akakata na simu. Sasa huku shemeji mtu akamaindi kinoma noma, yani Mpigia simu anakata simu zangu, kumbe anijui, we subiri tu. Sasa huku nyumbani bana, mshikaji kimewaka, bidada amemwaka kinoma noma. Yesu, Yesu, kumbe hiki ndio mlichokuwa naondoka hapa nyumbani ndio mlikuwa mnakifanya. Ikabidi kumuita pale Shaina. Oa, alimuita yule bidada alivyokuja. Sasa bidada anajaribu kumuuliza huyu Shaini nini kilikuwa kinaendelea pale nyumbani. Mshikaji anamkonyeza bidada, anamwambia mwambie hamna kitu. Bidada anamjibu, ah, hamna kitu, mbona hamna kitu madam? Oa, bidada aliwaka vibaya mno. Sasa kwa jazba alivyotaka kumsogelea huyu mwanadada, akajikuta amepata mshtuko pale, akawa amezimia. Sasa hapa bana, huyu bidada akawa analia, madam, madam ana shida gani jamani, madam amekuaje? Sasa kipindi anampepea hapa, sasa huyu bidada linajiliza huku linajizungusha zungusha hapa. Sasa linapojiliza linajizungusha, mauno si anarukaruka, yani mauo yanatikisika vibaya mno. Sasa mshikaji anaacha kumpepelea mke wake, anatazama tena mauno. Ah, huyu mwamba ana tamaa huyu mwanangu. Da, huyu jamaa shida kwa kweli jamani. Sasa huyu bidada bana ikabidi kutoka kwenda kutafuta msaada huku kwenye chumba, kutafuta ile inaitwa first aid, huduma ya kwanza. Sasa mwamba alivyoona ametoka, maana sasa anajua mke wake amezima, hivyo mpaka kuja kuzinduka tayari atakuwa ameshapiga kimoja chali hivi, ila anataka kumfuata tu pale Shaina. Bidada akamshika mguu akamwambia, baby rudi tu, kaa chini baby wangu, nimezinduka, nipo sawa, nipo sawa. Yani humu ndani ni vituko juu ya vituko. Sasa mwamba bana ikabidi kumwambia relax baby wangu, tulia, tulia mamangu, tulia, utakuwa poa utakuwa sawa eh. Bidada akamwambia hakika lazima utaniua tu, we mwanaume unataka kuniua jamani, hichi unachonifanyia wewe unataka kuniua, we mwanaume una roho mbaya wewe. Sasa bidada alichokifanya ikabidi tu kumuita pale mfanyakazi wake na akamwambia fungashe kila kilicho chake asepe ndani ya nyumba yake, maana ashaona kabisa humu ndani kila kitu kinaenda kuharibika. Bana, mshikaji alijaribu kutetea tetea pale, ila bidada akakazia akavunga kabisa kwamba ana hali mbaya. Basi mshikaji alivyoona kwamba akiendelea kumtetea huyu bidada mke wake hali inazidi kuwa mbaya, akaona hichi siwezi kukubali kabisa kumpoteza mke wangu kwa sababu yako. Oa, hebu nyanyuka chapu kakusanya kila kilicho chako usepe. Bana, yani bidada alikuwa na garagara akanyanyuka pale namna anavyotembea. Sasa mshikaji anamfukuza huyu biki tatu, lakini macho yake yote yako kwenye ile oo, yani inamchanganya vibaya mno. Bidada alichokifanya ni kumgeuza shingo mume wake na ili amtazame yeye tu, maana ashaona huyu mwanaume huyu, matamanio yatamuua huyu mshikaji. Oa, hii picha ni pambe mwanangu, yani kiutazama huu mzigo hakika lazima uenjoy. Sasa kwa siku ya leo ndo tunaishia hapa mwanangu. Bana, ukitaka kuendelea kupata mitiririko ya kazi zetu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yani hapo utakuwa umetisha kinoma noma yani, na utaendelea kupata mitiririko ya kazi zetu zote ambazo tunaziachia kila siku. Bana, tunawapenda sana sana zaidi ya sana.